Yako vipi kwa upande wako? Lakini natumaini ubuheri wa afya, mwanamichezo mwenzetu, popote pale ulipo. Jina langu mimi naitwa Cisco. Njoo tuzungumze michezo, njoo tuzungumze kile ambacho tumekuandalia nyakati hizi. Taarifa ziko nyingi kweli kweli, lakini hii hauijui, utaijua hapa hapa kutokea kwetu. Nikwambie tu ya kwamba klabu ya Yanga imedhamiria kweli kweli kuelekea dirisha kubwa la usajili kufanya kufuru, lugha nyepesi kweli kweli hiyo, kufanya mauaji ya sajili. Sasa taarifa za ndani kweli kweli zinaeleza Young Africans wameanza vita kubwa mno ya kusaka striker force, ya kusaka mtu ambaye nafasi mbili goli moja, nafasi moja goli moja, ikiwezekana kwenye kila nafasi awe anaandika bao. Taarifa zinaeleza wananchi wamekwenda pale kwa Madiba bondeni Afrika Kusini kusaka striker. Ni nani huyo? Ungana nasi bwana. Lakini wakati tunaendelea pia nikuambie tu ya kwamba kwa sasa ni rahisi mno kumiliki gari na ukiwa Tanzania kupata gari ni kitu kidogo kama utaamua. Ni kwa namna gani nakwambia? Ni kwa sababu Piga Beti bwana wamekuja na draw ya shinda ndinga pamoja na smartphone ambayo inafanya wewe Mtanzania mwenzangu aliye chini kabisa kuweza kupata gari yako nzuri, na sio gari nzuri tu ya economy, yani gari ambayo ina balance kidogo matumizi yako, mafuta kidogo, safari ndefu zaidi, IST bwana, ziko hizi mbili. Sasa hakikisha unajiunga na Piga Bet, wanakuambia isajili, cheza ili uwe mshindi, ushinde. Sasa mambo haya bwana ni rahisi mno, na unapojisajili tu na Piga Bet unakuwa tayari umekwisha kata tiketi ya kuingia kwenye draw ya kushinda ndinga. Nani atapata haijulikani, mimi, wewe ama mwingine. Kwa hiyo hakikisha unajisajili ili upate hiyo tiketi ya kuingia kwenye draw, alafu zali la mentali linakukuta mwanangu ukiwa unahitaji ndinga. We pamoto kweli kweli hapo. Steven Mapunda Garrincha, uko vizuri?
Ya, mimi niko vizuri ndugu yangu.
Uzima upo na hulalamiki?
Mungu ni mwema sana.
Okay.
Ya, silalamiki.
Bana, mambo ni mazito kweli kweli kwenye mbilinge mbilinge za usajili, lakini taarifa kubwa ni kutokea pale mitaa Twiga na Jangwani, kana kwamba wanahitaji saini ya PERCY TAU, chuma kweli kweli hiki PERCY TAU, mchezaji mkubwa Afrika huyo, alikipiga pale Al Ahly, lakini kwa sasa hivi hayuko Al Ahly. Unanipata uzuri eh? Young Africans wanamhitaji. Je, ni mchezaji sahihi? Lakini unavyoona ni mwamba ambaye anaweza kuja kuwapatia kile ambacho anakitaka Young Africans.
Ya, of course, moja kwa moja ni jibu ambalo halina mashaka yoyote kwamba Young African wakimpata mchezaji kama huyu inawezekana kabisa akawa na faida kubwa kwa upande wa klabu ya Young African. Kwanza age yake bado inambeba kucheza katika ardhi ya Tanzania. Amezaliwa mwaka 94 mpaka hivi sasa ukipiga hesabu ana umri wa miaka 32. Kwa hiyo ukiangalia miaka 32 kwa intensity ya ligi yetu na kwa experience aliyokuwa nayo, ni mchezaji ambaye anaweza akaingia moja kwa moja na kuweza kuisaidia Young African. Ukiplus uzoefu wake na timu ambazo amewahi kuzitumikia ndani ya Afrika na nje ya bara la Afrika, unaona kabisa kwamba huyu amekuwa na experience ya kutosha sana. Amewahi kucheza Ubelgiji, amewahi kucheza Uingereza, amewahi kucheza Misri, lakini pia amewahi kucheza pale pale South Africa katika timu ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba na Uingereza timu ambayo amecheza sio timu ya kitoto. Unaizungumzia Brighton ambaye hii pia sio timu ambayo unaweza ukaibeza, ni timu ambayo inaleta changamoto kubwa kwa big timu zilizopo pale nchini Uingereza. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni kwa namna moja au nyingine watakwenda kuongeza mchezaji ambaye anakuwa na experience ya kutosha ndani ya kikosi cha Young African. Ni kweli ana matumizi mazuri sana ya mguu wake wa kushoto, lakini amekuwa na uimara zaidi hata anapotokea upande wa kulia, lakini pia amekuwa na uimara zaidi hata anapokuwa katikati ya lango, kwa maana kwamba kukaa kama mshambuliaji kinara, lakini pia kukaa kama nyuma ya mshambuliaji kinara pia amekuwa akihudumu vizuri kabisa. Na ukiangalia klabu ya Young African kwa sasa inamhitaji mchezaji wa namna kama hiyo, kwa sababu Toka kuondoka kwa Fiston Mayele kumekuwa na uhaba sana wa kuweza kumpata mfungaji ambaye anaweza akaleta madhara upande wa pili. Na PERCY TAU aina yake ya uchezaji unaweza ukaifananisha na aina ambazo wanatumia kama wakina Lionel Messi, kama wakina Cristiano Ronaldo, kwa maana kwamba ni wachezaji ambao wanaweza kutokea pembeni, lakini pia wanapokuwa katikati pia unaweza kuwapa kama ushambuliaji kinara na akakupa kitu. Na Young African watamkumbuka vizuri PERCY TAU kwa sababu aliwahi kuweza kuwaadhibu pale pale Benjamin Mkapa, kama unakumbuka mechi ambayo wanatoka 1-1, Pacome Peodoh Zouzoua anakwenda ku level scoreboard. Goli la kwanza lilifungwa na PERCY TAU akiwa katikati ya lango analifesi lango na akiwa anatokea pembeni. Kwa hiyo ni aina ya mchezaji ambaye unaweza ukamwona anacheza upande wa kulia au upande wa kushoto, lakini akawa na madhara katika eneo la katikati. Na kwa sasa hivi Young African wanamhitaji mchezaji wa kuweza kutokea pembeni, lakini pia wanamhitaji mchezaji ambaye anaweza kuleta madhara hata anapoingia katika eneo la katikati. Kwa hiyo unakwenda kuona kwamba ni bomu kubwa sana ambalo linakwenda kutengenezwa ndani ya Young African kama dili hili litakwenda kama vile ambavyo kwa sasa hivi mtazamo upo. Na Young African wanaonekana kwamba wanaweza kufaulu dili hili kwa urahisi zaidi kwa sababu mpaka hivi sasa PERCY TAU yuko Vietnam, lakini ni free agent, yani kwamba ni mchezaji ambaye hana mkataba, kusema kwamba Yanga wanaweza wakapata wakati mgumu wa kuweza kuvunja mkataba kwamba ili waweze kumchukua. Ni mchezaji ambaye ni kati ya Young African na management ya PERCY TAU ili kuweza kukamilisha hilo dili. Sasa limekuwa tena itetesi sio makubaliano ya pande tatu, ni makubaliano ya pande mbili kati ya Young African na management ya mchezaji, ambao ukiangalia katika hali kama hiyo kwa upande wa Young African kwa kile ambacho wamekifanya kwa misimu hii minne, misimu hii mitano kimataifa, na ukiangalia tamanio lao la kuweza kufanya vyema, mimi nafikiri usajili utakuwa ni usajili bora ukija kulinganisha na usajili ambao walifanya katika msimu uliomalizika. Kwa hiyo kwa msimu huu unaona Yanga kwa vile ambavyo wanaweza kuvitazamia, ukipata mchezaji mwenye experience ya kutosha kama PERCY TAU ndani ya kikosi chako, unaongeza kitu kikubwa. Hata kama anakuwa hayupo sehemu ya kikosi, kwenye dressing room anakuwa sehemu ya kuweza kuongea na vijana, lakini pia hata katika uwanja wa mazoezi anakuwa sehemu ya kuweza kutoa experience kwa wachezaji wengine ambao wanachipukia.
Bana, hizo ni taarifa ambazo huwezi kuzipata kokote pale, nasisitiza kwenye upande wa tetesi tuachie wenyewe wakali wa hizi taarifa. Hii ni tetesi na tetesi bwana ni mazungumzo ya pande hizi mbili. Sisi tunakuja kuzungumza jarida la mawasiliano linapoanza kufunguliwa, lipo kati ya Yanga na PERCY TAU, mchezaji mkubwa kweli kweli huyu, na watu huenda wasielewe na huenda wakaiona Yanga haina kiwango cha kumiliki mchezaji huyu, lakini ndio taarifa za kufikia Yanga hii hii ya Dar es Salaam Tanzania ndio ambayo inamtaka PERCY TAU kuja pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Vipi atawasaidia? Experience yake ni kubwa kweli kweli, lakini Engineer R Saidi amekuwa na ushawishi mkubwa kweli kweli kwa wachezaji. Kwa hiyo lolote lile linaweza kutokea. Sasa cha kufanya ili uenjoy vizuri kweli kweli, TV yako isiharibike, umsubiri aje pale umuone, hakikisha nao unaona bat quality, unaenzeka nyumba yako vizuri, paa yako inakuwa smart, ili PERCY TAU akija unakaa sebuleni kwako una enjoy. Kama unatumia simu kutazama game, unatumia TV kutazama, lakini una enjoy nyumba yako haivuji wala utumii beseni na sufuria kukinga panapovuja. Piga simu nambari 0715 18 66 72, 0715 18 66 72. Hakikisha unapiga hiyo namba ili upate bati nzuri original warranty miaka 10, hazipauki hazishiki kutu. Steven Mapunda Garincha. Hofu pia ya wananchi ni juu ya umri. Nilikutana na baadhi ya wananchi wale watatu wakasema ni kweli hili dili linaweza likawa zuri, lakini PERCY TAU ana miaka zaidi ya 30, kitu kama 32 hivi. Na unajua hawa wachezaji ukisikia 32 amepunguza mingine hapo, unazungumza 40 kasoro hivi. Ni kweli atawapa energy ile ile wananchi, ama ndo tunarudi kule kule kwamba mchezaji ameshamaliza kucheza soka anakuja kula pension kwenye ligi yetu?
Of course unajua kwenye hizi sajili huwa kuna vitu vingi sana ambavyo huwa vinatengenezwa kwa ajili ya biashara kwenye club.
Okay.
Yanga wamelenga vitu vingi zaidi mbali ya kile ambacho watu wanaweza kuangalia kwenye age peke yake. Kwa sababu Yanga sasa hivi wanatazamia kutengeneza uwanja, kama unavyojua wanajenga uwanja. Kwa hiyo kama wanajenga uwanja lazima uwe na wachezaji ambao tension kwa bara la Afrika, tension kwa nchi. Kwa hiyo pia nayo itawasaidia kwenye kampeni yao ya ujenzi wa uwanja. Lakini pia katika kampeni ya kuweza kuuza jezi pia.
Hiyo pia inaweza ikawatengenezea mapato makubwa zaidi, na ndicho hichi ambacho nakiona kwamba kwa mfano kama kule Saudi Arabia ambapo yupo Cristiano Ronaldo anacheza pale na sasa hivi wamekuwa mabingwa. Ukiangalia age yake na ukiangalia kitu ambacho anakitoa pale, unaona kabisa kwamba kuna baadhi ya vitu kwenye mpira huwa vinakwenda zaidi ya ile expectation tulizokuwa nazo. Kwa ukiangalia kwa umri wa miaka 32 kwa Afrika, tuseme labda basi alidanganya miaka 3 au ina miaka 35. Umeelewa vizuri? Kwa mpira wetu wa Afrika na kwa mpira wetu wa Tanzania na kwa aina ya watoto wa 2000 wa sasa hivi walivyo, the way wanavyoweza kujituma, the way wanavyojitunza, unaona kabisa kwamba PERCY TAU bado anakuwa kisiki cha mpingo, anaweza akafanya jambo kubwa tu. Tumeona kwa Clatous Chota Chama age aliyokuwa nayo, tunaona anayoyafanya katika ligi yetu, na ukiangalia career ya Chama na career ya PERCY TAU, two things different. Unaona kabisa PERCY TAU ana career kubwa zaidi, ana basement kubwa ambayo inambeba. Unaona kabisa kwamba yeye ana nafasi kubwa ya kuweza kufanya jambo la tofauti kuliko hata Clatous Chota Chama. Rejea kwa mtu kama Khalid Aucho, ana age kubwa, lakini kile ambacho anakionyesha katika kiwanja unaona kabisa kwamba huyu anaweza akatoa kitu kikubwa zaidi. Na ukiangalia hata wakina Drogba, ukiangalia watu kama kina Samuel Eto'o, ukiangalia mtu kama kina Michael Essien, hao wote ni wachezaji wa Kiafrika ambao wameweza kucheza soka la ushindani hata Ulaya, na umeona kabisa kwamba wameweza kuleta vitu ambavyo vimewashangaza hata wazungu. Kwa hiyo kwa ngozi yetu sisi wa Afrika tunakuwa tuna nguvu ya ziada ambayo Mwenyezi Mungu yeye ametujalia kwamba inawezekana mtu akacheza hata katika umri mkubwa kama akiwa amejitunza vyema kabisa. Rejea kwa Madaraka Suleimani, amecheza hadi akiwa na miaka 48 anacheza na amekibonda vizuri kabisa na vijana walikuwa wanasanda. Nenda katika Nteze John Lungu, alicheza pia hadi katika umri mkubwa. Nenda katika Salvatore Edward, Seklo Chambua, mtu kama Mohamed Hussein Machinga, walicheza katika age kubwa, lakini unaona kabisa kwamba walichokuwa wanakitoa kilikuwa ni cha hali ya juu. Kwa hiyo kwa mpira kuna zaidi ya kuangalia age, kunaangalia zaidi pia namna mchezaji anavyoweza kujitunza, namna mchezaji ambaye anaweza kufuatilia sheria za namna ya kuwa mchezaji na kuweza kuijali career yako. Kwa hiyo hivi vitu kwa PERCY TAU sina mashaka kwa namna yote ambavyo unaweza ukaitazama, unaona kabisa kwamba huyu anaweza kuwa na faida zaidi ndani ya klabu ya Yanga, mbali ya kufanya biashara, lakini pia hata kwenye kiwanja anaweza akaofa kitu kikubwa sana. Kwa misimu miwili kwa Young African wakimpa hata mitatu, ana uwezo wa kuweza kuwapa kitu kikubwa sana.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo tunalizungumza hapa ili jambo zito kwelikweli la Young Africans na sajili ya PERCY TAU kutokea pale bondeni kwa Madiba. Je, usajili huu utakamilika? Ni swala la muda tu. Tetesi bwana, mara nyingi sio za kuziamini kwa 100%, na sisi tunakupatia kama tetesi, chukue ishi nayo, tusubiri kuona. Lakini mimi nakupa tu taarifa nzuri kutoka pale Pigabet. Wenyewe wanakuambia jisajili, cheza, shinda. Yani ukijisajili basi wewe cheza, ukicheza una uhakika mkubwa wa kushinda unapokuwa kwenye familia ya Helabet. Sasa kikubwa zaidi pia Helabet bwana wameamua kufanya maisha kuwa rahisi mno. Unahitaji kushinda ndinga na sio kushinda ndinga, ndinga ambayo unaweza kuimudu kwenye maisha ya sasa ni rahisi mno. Unapojisajili unaingia kwenye ile draw, unanipata uzuri eh? Na sasa hivi bwana maisha yamekuwa magumu, mafuta yapo ghali kweli kweli. Sasa unapata gari aina ya AST, kitu kizuri, mafuta kiduchu, safari nyingi kweli kweli. Ziko IST mbili ambazo zinatafuta washindi. Mshindi huenda ni wewe, kwa hiyo hakikisha unajisajili na Pigabet ili uwe sehemu ya kushinda. Lakini nikwambie tu kwamba mshindi anayefuata tutamtangaza pia hapa hapa. Kwa hiyo hakikisha uendelea kuwa karibu na peji hii, unajisajili, Pigabet, unatulia, kuwa mpole kweli kweli, wakati mzuri unakuja. Jina langu naitwa Cisco, nyuma ya kamera yuko Mwamba Ali Mido, na mimi sina la ziada. Kwa heri.